Soko kubwa la Kariakoo Dar es Salaam limeungua moto usiku wa jana kuanzia majira saa 2 usiku ambapo chanzo kikubwa cha moto huo bado hakijafahamika. Kwa mujibu wa mashuhuda wanasema kuwa moto huo ulianza majira saa 2 usiku ambapo walianza kuona soko hilo likiungua moto na kuita kikosi cha zimamoto, lakini zimamoto haikuwahi kufika kwa muda muafaka eneo hilo la tukio na kupelekea moto huo kuwa mkubwa kwa kuharibu biashara na baadhi ya miundombinu. Mmoja ya watu waliofika eneo la tukio ni mbunge wa Ilala Mheshimiwa Zungu, na alizungumza na waandishi wa habari juu ya tukio hilo na kusema kuwa baadhi ya watu walitaka kuvunja ATM wachukue pesa, ila alizungumza na vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla alifika eneo la tukio na aliweza kuwapa pole wale wote walioathirika na biashara zao. Lakini pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifika leo na kutoa siku 7 kwa timu ya uchunguzi kuchunguza chanzo cha ajali hiyo ya moto katika soko hilo la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Endelea kuwa nasi kuhabarika zaidi. Mimi naitwa Wahid Boy. Usisahau kusubscribe kisha unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.